Mwangu sina mwingine zaidi yako.
Zaka ni agizo la Mungu. Tujue umeokoka, basi tuone kwa mwaminifu kwa maagizo yake kama mtumishi wa Mungu aliyotufundisha. Sheria ya haki yake ya pili, vile unavyoweka neno la Mungu, maagizo ya Mungu katika matendo. Kiasi gani kile ambacho Mungu amekufundisha, amekuagiza kufanya na wewe unafanya. Tunafundishwa vizuri sana. Usipofanya unajipotezea mojawapo ya silaha za vita vyako. Ili ya haki. Inua zaka yako mbele za Bwana. Baba yetu Mungu usiyesema uongo, kwa neno lako umesema tukijaribu kwa zaka tutafungua madirisha mbinguni, mwage baraka juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo, fungua madirisha mbinguni, mwage baraka juu yao, mkemee laana sana na magonjwa na zote yenyamaze kimya juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru. Amen. Mungu akubariki. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Atafanya lile aliyosema atalifanya. Unachohitajika, play your part, yeye atamalizia hiyo katika uwezo wake. Sadaka ya utumishi, kila mshirika anayebarikiwa hapa ni agizo la Mungu, unaleta sadaka ya utumishi ili Mungu akuponye mapigo, ili wewe ubebe gharama za kanisa hili. Kama leta sadaka ya utumishi, pokee ili Mungu akuponye mapigo, akuponye mabaya. Mungu anaambia Musa na Israeli, kila mmoja aniletee sadaka yangu ya upatanisho, pate kuponya mapigo, pate kuponya magonjwa. Gharama za kanisa haziendeshwi na sadaka ya ibada wala zaka. Hekima na busara ya Mungu na maandiko. Sadaka ya ibada ni ya kuhani na watoto wake. Zaka ni ya kuhani. Yesu anaambia nenda Petro baharini ukavue. Hata Yesu alijua aliwajibika kutoa ushuru wa hekalu, temple tax. Nenda baharini ukavue yule samaki utakayempata ndani yake utapata shekeli. Lipa kwa ajili yako, lipa kwa ajili yangu. Kama Yesu alilipa ushuru wa hekalu, Petro alilipa ushuru wa hekalu, wewe ni mfuasi wake. Kanisa la Yesu Kristo limejengwa kwa msingi ya mitume na manabii, na wewe beba gharama za kanisa hili ili Mungu akuponye mapigo. Baba yetu Mungu wa neema, watumishi wako hawa wameitii sauti yako, sauti ambayo Bwana uliwaagiza Israeli kwamba sadaka zote nilizoziamuru pale nitakapoliweka jina langu, pelekeni sadaka zenu pale. Yesu Kristo, kwa sadaka hiyo naahidi kuwaponya mapigo, kuwaponya mabaya, maana imeandikwa mabaya hayatakupata wewe ili asikupate. Unasema leta sadaka ya ulinzi ili Mungu wa neema abebe gharama za kanisa hili. Baba, bariki mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akubariki. Mungu ndiye ameagiza na aliyosema atafanya juu yako kwa wewe kufanya hilo, ni Mungu atakayefanya, na amefanya kwa wengi. Fanya kwa wengi. Mfumo huu tumeanza mwaka 2010, siku nyingi tu umekuwa tested na umeprove kwamba umetoka kwa Bwana, vile ambavyo hakika tunaona shuhuda za uthibitisho wa yale aliyotema kwa ahadi zake katika sadaka hizi. Sadaka ya upendo kwa Mungu ikiwepo sheria kuu kuliko yote ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Sadaka ya maendeleo. Mungu anawaambia msiwaambie wana Israeli, kila anayenipenda anitolee kwa moyo wa kupenda, wanijengee patakatifu, nikae katikati yao. Sadaka ambayo nilijenga hema la kutania, ilijenga hekalu la Mfalme Suleiman, hata Nebukadreza alipoangusha ile hekalu, Koresh anaambia wale walio na moyo wa kupenda Mungu wao kwa hiari yao waweze kutoa sadaka wakalijenge hekalu lililoonyeshwa. Na hekalu limejenga kwa sadaka ya wale wanaompenda Mungu, wanatoa kwa hiari yao. Sadaka za hiari zilianzishwa na Mungu mwenyewe kupima. Anaweza Petro, je, wanipenda mimi kuliko wenzio? Mungu anatafuta kiasi gani unampenda kuliko jirani yako. Unampenda kwa kadri anavyokubariki, utaleta sadaka ya kujenga ufalme wa Mungu, sadaka ya maendeleo. Na Jumanne tarehe 27 nimewaita wachungaji wote wa Dar es Salaam Pale TAG takuwa nafundisha sadaka hii. Kama mchungaji unayemfahamu hajajua, mwambie mwenyekiti Jumanne pale TAG Magomeni atafundisha mfumo wa sadaka hizo. Waje kwa wingi na tutakuwa na chakula. Tunataka wakazi wa kanisa yote ya Dar es Salaam ambao walikuwa hana sadaka hii waweze kuweza kuanzisha, kwa sababu ni Mungu ambaye anataka kuona kiasi gani tunamcha. Halafu asema cheni Bwana wale wamchao Bwana. Bwana asifiwe. Sema wazao wao watakuwa hodari duniani, wanaopendezwa na maagizo yake. Nilikwambia sadaka, mfumo huu utafanya watoto wetu, na imeanza tayari toka Disemba mwaka jana. Nikasema napata msukumo mkubwa kwamba kwa namna hii tunatimiza kuqualify kwamba tunaisikia sauti ya Mungu wetu, kutunza kuyafanya yanayotuagiza, tunamcha Mungu wetu, tunapendezwa na maagizo yake na watoto wetu Mungu lazima atawafanya kwa hodari. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tayari tumeona watoto wetu mnaotoa sadaka zote, watoto wenu lazima watakuwa hodari, maana neno la Mungu. Inua sadaka yako hiyo. Baba yetu Mungu wa rehema, umesema wafanikiwe wale ambao Bwana wanasikia sauti ya watumishi wako na kujiamini. Hawa wamesikia mafundisho haya, wanapokutolea sadaka ya maendeleo, sadaka ya upendo walionao kwako, ahadi zako zote Mungu kwa wale wakupenda, Baba ukaachilie juu yao katika jina la Yesu Kristo. Sadaka ya mtumishi wako Abraham alipotoa, alipokaribisha, sadaka ile ilikuwa sadaka ya hiari. Chakula kizuri na chakula kwa Ibrahimu ilikuwa sadaka yake ya hiari, na kwa sadaka hiyo ukamkumbuka Ibrahimu, ukamwokoa Lutu. Ndio maana imeandikwa, Mungu anayekupenda utamhifadhi wakati wa maangamizo. Kwa sadaka hii watumishi wako hawa, maangamizo yanapotokea juu yao na juu ya ndugu zao, kama ulivyoponya Lutu kwa sadaka ya Ibrahimu, pia ukaponya katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo mazuri macho hajaona, masikio hajasikia, mioyo hajawaza, uliwekea kupendao hawa wanakupenda Bwana, ukaachilia hayo katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Waaminini manabii mpate kufanikiwa. Mafanikio yako yapo katika kuamini manabii. Yale wanayosema kayaamini kayafanya, mafanikio lazima yawe juu yako. Nikwambia mfumo huu aliyeuanzisha ni Hezekia, mfalme Hezekia. Alipofanywa mfalme wa Israeli, aliziona sadaka zilizoinuliwa na Mungu, wana wa Israeli waliziacha. Kitu cha kwanza ikawa ni kurejesha mfumo wa ibada ambao Mungu aliuamuru. Jambo la kwanza kufufua ibada, kufufua sadaka zote, sikukuu zote zilikuwa zimeachwa, na akaleta kwa mfumo wa kuleta sadaka moja baada ya nyingine. Soma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 29, unaona atutolea sadaka zote mara moja, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili warejeshe yale yote. Sadaka ya ibada. Tumekuja kwenye ibada, lazima kila mara anakuja kwenye ibada usije mikono mitupu. Mchungaji Manuel Mkaya, mtumishi wa Mungu huyu anaalikwa kila mahala. Kwa hiyo unapokuwa humuoni, yupo katika huduma, kwa sababu wengi wanabarikiwa na huduma yake, na leo tunaye, basi atatupa wimbo wakati wa sadaka ya ibada. Sadaka ya ibada. Mungu abariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Tutaimba wimbo unaosema moyo mweupe. Mtumishi wa Mungu namba 1 hapo kwenye hiyo CD. Hii andikwa au hiyo hata hiyo nyeupe sana. Amen. Hallelujah. Mama mgonjwa, Mungu akubariki sana kwa neno zito ambalo limesogeza hatua zingine tena. Haleluya. Tulikuwa chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeamini kumbe kuna mabushimeni pia humu kwenye wokovu. Haleluya. Mungu akubariki mama. Unajua sisi wengine tunapojifunza hivi vitu vinatuongezea hatua zingine tunakoenda. Nikienda na hako ka ufunuo watu wanasema mtumishi. Haleluya. Kumbe nimechukua hapa kwa mama. Ubarikiwe mama, asante. Haleluya. Amen. Weka mtumishi wa Mungu tutuimbe, lakini mnaweza kuanza kuja kutoa sadaka kabla nyimbo haijafika, itatukutanizia.